Anko Kibonge, una kiu kizito, ila sasa umedumbukia kwenye kisima cha tope. Yule si mwanamke ila shetani.
E bwana, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Hayo uliyosema mimi sitoyadharau, nitayafanyia kazi, ila nikusihi kitu kimoja, ibaki kuwa siri yetu baina yangu mimi na wewe. Kama yeye na ukoo wake na jamii yote inayomzunguka walinificha, basi ibaki ionekane mimi sijui chochote hivyo hivyo, ila nitayafanyia kazi.
Sawa. Yo, anko. Mimi nimemchana Anko Kibonge, nimemwelekeza situation nzima kwamba ni 1 2 50 21 6, si ndio?
Sawa.
Eh, mi sina baya.
Mimi ninavyojua busara za mnywaji huwa anaongea ukweli.
Busara ya mlevi.
Yeah, asante.
Wewe endelee kumpanga.
Hivi mama mkwe, haya ninayoyasikia unayomfanyia mwanangu ni sawa kweli eh? Hivi ni mwanamke gani hasa anafanya hivi kwa mume wake?
Mama, yapi hayo uliyosikia ninamtendea mwanao?
Nasikia kuwa unampelekesha sana mwanangu, imefikia hatua wewe umekuwa mume na yeye amekuwa mke. Inapendeza hiyo kweli?
Sasa mama, wewe baada ya kuyasikia haya ulimuita mwanao ukamweka chini ukamuuliza akupe uthibitisho?
Yeye anakufichia maovu yako, anasema eti ni uongo. Nyie mnapendana na hakuna tatizo lolote humu ndani, yaani mme mke, hakuna shida eh? Lakini ni kweli kabisa haya maneno. Mimi kama mtu mzima najua haya maneno yako sahihi.
Mama, sasa ukweli unaotaka ni upi? Kama mwanao mwenyewe kakuthibitishia, wataka nini wewe? Hmm? Wataka neno gani labda litakuthibitishia wewe kwamba mimi ni kweli sisi mimi na mume wangu tuna amani?
Naona unajiamini sana we binti. Kwa sasa mimi nalazimika kuwa mpole. Endapo nitakuja kugundua kuna ukweli katika hizi tetesi, mimi nikiwa kama mama yake Mshindo, nitahakikisha hii ndoa inakufa. Yaani hata kumtafutia mwanamke mwingine nitamtafutia, lakini sio wewe. Ndio nimeshakwambia hivyo, nitamtafutia mwingine mwanangu. Hawezi kuzwalilika zwalilika wakati wanawake wako wengi tu. Kwa heri.
Nenda bwana wewe. Ah. Mwanao unafuatilia fuatilia, hiyo ni mtoto wa kiume, kashakwambia ukweli unang'ang'ania. Wataka nini? Hawa mama wengine nuksi hawa. Ah.
Unajua mwanzo nilikuwa nahisi shemeji anakuchiti. Yaani huenda na bwana mwingine ndo anampa jeuri. Unaelewa? Na unajua mwanamke akiwa na mtu mwingine anakuwa anamuona mtu wa ndani kama hafai. Na hilo ndo nilikuwa naliona sana. Lakini baada ya kunielezea haya yote, halmashauri yangu ya kichwa na ukongwe nilionao katika haya mambo, shemeji ana shida. Na shida yake iko kwenye mwili. Unajua kuna majini. Alafu majini haya kuna jini mahaba, kuna jini la kiume, lakini sasa shemeji jini la kwanza ambalo unalihisi jini mahaba. Unajua ukiona jini mahaba, mwanamke akiwa jini mahaba, kuna muda anakosa hamu ya tendo. Kuna muda yani ndani ni vurugu, ndio maana hawadumu kwenye ndoa. Si unanielewa?
Lakini pia licha ya hivyo, unaweza ukakuta ana jini dume. Yaani yeye ndani ya ndoa, yani yeye ashikiki, yani yeye ndo anataka kuwa mwanaume, anataka kuvimba, sauti anataka kuwa juu kwa sababu ana jini la kiume. Lakini yote hayo tisa, ushakuja kwa Mkulungwa, mimi ndo fundi manyumba. Na wazo,
Unajua mdogo wangu, kwa hatua anayofikia mimi sasa hivi nakuelewa sana. Mwakyoma, mimi niko hapa kwa ajili ya kupata ushauri. Unajua mwanzo mdogo wangu ulikuwa ukiongea nilikuwa kama nachukulia poa, lakini sasa hivi kama nakuelewa hivi. Kwa hiyo kama kuna wazo, kama kuna ushauri nipe na kusikiliza mdogo wangu. Yaani we ni shauri.
kuna mtaalamu mmoja nikimpelekea hili swala ni jepesi sana.
Mtaalamu, unamaanisha nini unaposema mtaalamu?
Bwana Mshindo uko nyuma sana. Mganga, ukimpelekea hili swala mganga, na mganga wangu huyo konki, ukimpelekea hili swala ni kugusa tu, mambo yanakuwa shwari.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia kwamba tukienda kwa huyo mganga ili tatizo litakuwa limekwisha?
Mimi ni kuombe uniamini, kwa sababu pia mimi namwamini huyo mganga. Kwa imani yako itakuponya.
Mimi niseme kitu kimoja Bwana Mwakyoma, kwa hatua iliyofikia niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kuinusuru ndoa yangu. Nilishakwambia mara nyingi na narudia kukwambia, nampenda sana mke wangu. Yaani pamoja na mitihani yote niliyopitia, mimi kiukweli nahisi siwezi kuishi bila yeye, na nataka nije kuwa mume bora kwake, mume wa mfano. Kwa hiyo niko tayari kwenda kwa huyo mganga.
Sasa kwenye masuala mengine yote niachie mimi, hilo limeisha. Yaani hili swala lako ni jepesi jepesi kuliko masuala yote ulishawahi kuyasikia duniani. Hilo limeisha, kwa hiyo niachie mimi.
Na nimekuita, nimefurahi umekuja. Na nimekuita kwa sababu mumeo amekuja hapa nyumbani kwangu akanieleza habari ambazo binafsi sijazipenda hata kidogo. Ni habari za kishenzi, ni habari ambazo hazifai kufanywa na mtoto wa kike kama wewe. Na wewe habari zote za nyumbani kwako ziko uwanjani. Jirani zako wote wanazijua habari zako, jinsi unavyomnazii mumeo. Yaani wewe na mumeo akikosa kidogo tu, muadhara utakaofanya wewe mtaani kwako sio wa kawaida. Mpaka watoto wadogo wanasikia habari zako wewe kuhusu unavyomnazii mumeo. Kweli ni sawa sawa hiyo? Sasa yule baba anavyoonekana hana matatizo. Yule baba anavyoonekana ni mtaratibu kabisa. Yaani yule baba kama kamwagiwa maji, hana shida, hana matatizo, kapoa kama maji ya kwenye mtungi. Lakini na kitendo mwana, majuto ni mjukuu. Tulia na mumeo mama, upate watoto na mimi niitwe bibi. Yaani nina hamu niitwe bibi. Lakini neno liko kwako wewe mwanangu. Kitu kidogo mtaa mzima utajua. Hivi nataka uniambie, huko mtaani kwako kote, ina maana hakuna watu wanaokosana na waume zao ndani mwao? Lakini ushawahi kuyasikia wewe? Watu wako kimya. Lakini na mwanangu, mama mume akikosa hivi umemwandama maneno, matusi, kashfa. Kwangu nyumbani alikuwa hakosi, alikuwa hatuli dagaa, alikuwa hatunywi chai bila nani vitafuno. Lakini umeolewa umekwenda kwa yule baba watu, una kazi ya kumwadhirisha kila siku mtaani, sio vitu vizuri.
Mama, huyo mwanaume unaosema kwamba mwanaume mtaratibu, mstaarabu, ana ustaarabu gani? Kama kaweza kutoa siri zake za ndani kakuletea wewe kuja kukuelezea, unadhani kawaeleza wangapi mpaka inakufikia kwako wewe mama? Bado unasema ni mstaarabu?
Na wewe ni mtoto wangu, nakujua vilivyo, nakujua vizuri tabia zako. Ndio maana nikakwambia huyu bwana ni mvumilivu, ni mstahamilivu. Miaka hiyo mmekaa naye, umeelewa? Pamoja na kesi dharubu unazomfanyia, lakini amekustahimilia, amekuvumilia, na ndio maana akaja kwangu. Kama angekuwa ni mtu mshenzi, pale pale unapomwadhiri naye angekuadhiri. Ashai kukufanyia vitu kama hivyo? Una haya wewe? Ndoa ya tano hii, mtoto mdogo mzima wewe.
Shida yako mamangu wewe, siku zote unaona mimi ni mkosefu, hali ya kuwa unafahamu kabisa mkwe wako naye pia na mapungufu yake. Yule mwanaume unamsemea wewe wala sio sahihi kama unavyofikiria, ana matatizo yake mengi tu.
Na kitendo mwana majuto mjukuu. Punguza tu tie mchele. Mimi hizi aibu pia nimezichoka. Kila siku wewe tuna aibu chungu zima. Usifikiri aibu unapata wewe peke yako, na mimi naaibika vile vile, lakini najikaza tena. Hii ndio mara iwe ya mwisho kukuonya, nishachoka.
Bwana, nakuja kufungua utoka kuta mlango wako. Ah.
Habari za saizi.
Salama. Unaenda? Hebu simama hapo.
Sasa naingia ndani nisimame hapa tena jamani?
Utaingia utakapojibu maswali yangu. Hivi Mshindo, wewe ni mwanaume wa design gani? Hmm? Mimi ninavyojua wanaume wamepewa haya ili dude hapa kwa ajili ya kuhifadhi matatizo, maneno, eh? Ila nahisi wewe huna. Una shida gani? Mambo ya mimi na wewe, kwa nini uwafaidisha watu wengine?
Hebu tuende taratibu kidogo. Unazungumzia nini? Sijakuelewa bado.
Usichokielewa ni kipi wewe? Eh? Hivi mwanaume mzima unatoa miguu yako hapa hadi kwa mama, si kwa mama yako, unaenda kutoa taarifa za siri zetu za ndani. Eh? Hivyo ni mwanaume ambaye unakaba kweli? Ni mwanaume ambaye unajitambua? Hiki kichwa chako wewe hiki kina akili kweli wewe? Eh? Unajielewa na kuuliza? Yaani mimi nimechoka. Yaani nimekuchoka wewe mwanaume wewe na tabia zako hizi.
Hebu naomba nisikilize mke wangu. Unajua sisi tupo kwenye ndoa kweli, lakini bado tunahitaji hekima na miongozo ya wazazi wetu, wazazi wa kwako na wazazi wa kwangu. Mimi nilipokwenda kwa bi mkubwa, lengo langu lilikuwa kujenga na sio kubomoa. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimeteleza labda au nimekosea, basi si dhamira yangu kukosea, nisamehe kwa hilo.
Lengo langu lilikuwa kujenga, sio kubomoa. Hivi wewe umeenda kujenga huko na kujiaibisha kule? Mimi najua unajitambua, unajielewa, mambo ya nyumbani kwako unamaliza wewe mwenyewe kama mwanaume. Unashindwa kumaliza mambo kama mwanaume, unaondoka kama unaenda kuambia wazazi. Hujui kama umejiaibisha. Na umeniaibisha hata mimi pia. Mimi nilienda kujenga lakini sio kubomoa. Eh? Haya, kama ulienda kujenga, haya matofali yako wapi? Unajielewa kweli wewe? Unajitambua? Kichwa chako kiubongo wako unafanya kazi kweli? Sana sana umeenda kujiaibisha tu kule. Yaani umeenda kujiaibisha wewe na umeniaibisha hata mimi. Wewe ni mwanaume gani unashindwa kuhimili matatizo yako ya ndani, ukamalizana na mkeo, unaenda kupeleka kwa wazazi?
Mke wangu, si nimekuomba radhi. Mimi mumeo ni binadamu, sijakamilika. Na kuomba radhi mke wangu, nisamehe, haitojirudia tena.
Nisikilize Mshindo. Hayo ni mambo ya kike na hayo ni mambo wanayofanya wanawake, sio wewe mwanaume.
Nimeteleza mke wangu.
Mbona hujadondoka? Mbona hujadondoka?
Yaani najuta. Mshino, unajua najuta. Najuta kuolewa na wewe. Yaani nimeolewa na bobo ili kichwa hii hakina kitu. Pita huko. Ingia.
Naenda sasa.
Mwana mosi yelele mwana mosi, mwana mosi yelele mwana mosi, mwana mosi yelele mwana mosi, alali jino alolo tajiwa tetema, sumana masumo mwana mosi. Baba, mkeo ana matatizo makubwa, tena makubwa haswa. Je, wataka kuyajua?
Ndiyo mganga, na sio tu kuyajua, kwa naomba pia unisaidie kulitatua hilo tatizo pia.
Uwe, mwana chitinji kasemba masi nalinshungu natapelwanga nkhande mpetange nkhainyonge. Mkeo ni mlango wa nane.
Mlango wa nane? Sijakuelewa mtaalamu. Nini maana ya mlango wa nane?
Mkeo amefungwa nyota zake zote na hawezi kupata riziki, na hiyo inasababisha kutokudumu kwenye ndoa, na hiyo ndio maana halisi ya mlango wa nane. Anakuwa ni mtu wa ugomvi muda wote na kutokuelewana na watu, na muda wote anataka yeye ndo awe juu zaidi ya wengine, na hawezi kumheshimu mtu yoyote, iwe ni mkubwa au mdogo.
Sasa mganga, tulikuwa tunaomba utusaidie, maana jamaa anampenda sana mke wake na ukizingatia hawezi kuishi bila yeye.
Nayaona hayo, nayaona kabisa. Ye yelele mwana jitinjiwe yelele, ye yelele mwana jitinjiwe yelele. Kinachosababisha mkeo awe hivyo ni kiburi na jeuri yake ya asili aliyonayo. Mnaweza mkatazama kwa macho yenu mawili.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. O sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini nono nkileta taunga ugali sikuti mimi mwenzako. Sawa, nina hali ngumu, wai wanitesa mimi mwenzako, haujali maumivu naupata, bado wanichiti wanichiti, oh. Ah, mbona kizaizai, oh kizaizai, mbona kizaizai, ah, mbona kizaizai, oh kizaizai, mbona kizaizai.